Sasa takriban kina mama 400 kutoka kaunti ya Kajiado ambao hawakupata nafasi ya kusoma wakiwa wachanga, sasa wamepata fursa ya kurudi shule bila kuzingatia umri wao. Afueni kwa baadhi yao ni kuwa sasa wana ufahamu wa kusoma na kuandika na kujawa na ari ya kutumia teknolojia. Wanawake wamekuwa wakisoma majira ya jioni pindi tu wanapomaliza siku zao ama shughuli zao za mchana.
Wazee wetu wengi wanapuuza mambo ya masomo. Kwa wamama, tafadhali mruhusu wamama waende wasome, na wale wazee hawajawahi kanyanga darasa warudi kwa masomo, kwa sababu masomo ni ya muhimu kwa maisha ya mtu. Mimi sikuwa najua kutumia hata simu. Wakati nimerudi kwenda kusoma, saa hii siwezi danganywa. Kama ni mambo ya M-Pesa, nataka kutuma pesa, saa hii siwezi kwenda kutafuta mtu anisaidie atume. Ninajitumia mwenyewe. Nilikuwa nikitaka kumtumia mtoto wangu wa shule mpaka nitafute mtu anisaidie, lakini saa hii nimesoma, ninaweza kumtumia mtoto wangu school fees, nina hata kujiendelesha kwa maisha juu masomo ni ya muhimu kwa maisha ya binadamu.
Tungeomba ya kwamba kila mtu, masomo ni ya kila mtu, na hakuna age utasema ati mtu amechelewa sana kusoma. Kila mtu anasoma. Usikae huko nyumbani, usiache wengine wakae nyumbani.
Kitabu na kalamu. Aya.
Katika kaunti ya Kajiado tumekuwa tukitekeleza mradi ambao ni mradi unahusu elimu ya watu wazima, na kufikia sasa tumeweza kufikia watu zaidi ya 400, kwa maana katika Kajiado County asilimia 35 haswa wamama na wasichana hawakupata nafasi ya kwenda shule, na sisi kama shirika tumekuwa tukiwaelimisha ili waweze kuendelea kimaisha.